Taarifa hiyo na sasa ni jijini Mwanza. Shirikisho la vijana wa vyuo vikuu nchini TAHIRISO limekutana leo jijini Dar es Salaam kujadili na kutoa mapendekezo juu ya hotuba ya Rais John Pombe Magufuli aliyoitoa wakati wa ufunguzi wa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma Novemba 20 mwaka huu. Tupate taarifa kamili.
Katika mdahalo huo uliongozwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Ayub Rioba, vijana wamepongeza jitihada za Dr. John Magufuli ambazo tayari amezionyesha, wakitoa wito kwa Tanzania kuunga mkono jitihada hizo katika safari ya kuijenga Tanzania mpya aliyoahidi wakati wa kampeni zake.
Hotuba ile inawaokoa Watanzania kwenda peponi, na hasa walio watumishi wa umma. Si vizuri kutafsiri kwamba anawatesa watu kwa kutumbua majipu. Kama unaye baba yako, mama yako, mjomba wako, kaka yako amekuwa sehemu ya kutumbuliwa jipu, shukuru na nenda kampongeze.
Tulikuwa tunatafuta rais wa aina hii, rais ambaye hana chama, hana dini, hana kabila. Huyu ameonyesha kila dalili. Hiyo ndio sifa kuu ambayo haipatikani mahali popote, na hili afanikiwe linahitaji mshikamano wa Tanzania wote, na mshikamano huu haupatikani kwa sharti kana kwamba namwambia Mheshimiwa Magufuli aangalie katiba, aongoze nchi kwa katiba.
Wito kwa Rais Magufuli ni kutumia zaidi wasomi katika uamuzi wa masuala mbalimbali yanayogusa maslahi ya Watanzania pamoja na kuweka mikakati ya baadaye kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Kwa hiyo akae na watunga sera, akae na wale watu ambao wanahusika kwenye umeme, ahakikishe ya kwamba umeme Tanzania katika miaka 5 hii ajikite katika umeme, umeme unatengamaa, ndipo hapo viwanda vitakapokaa vizuri.
Rais ana dhamira ya dhati kuimarisha uchumi, lakini mpaka sasa kwa ardhi ya Tanzania imepimwa kwa 10% tu. Ina maana 90% haijapimwa. Na upimaji wa ardhi ndio unawezesha wananchi kupata mikopo kupitia viwanja vyao na majumba yao. Kwa naomba na hili pia asilisahau. Upimaji ufanyike kwa nchi nzima, wananchi waweze kumiliki ardhi kihalali.
Kwa mimi shauri langu ni kwamba tutoke kwenye viwanda, tuweke utaratibu wa kuwa na viwanda vinavyoweza kuarticulate issue ya ajira ili vijana wengi waweze kupata ajira.
Awali akifungua mdahalo huo, waziri wa habari, utamaduni, wasanii na michezo Nape Nnauye ametoa wito kwa makundi mbalimbali yanayoendelea na mjadala juu ya hotuba ya Rais Magufuli kujikita zaidi kwenye mapendekezo yanayoonyesha dira ya kutimiza ahadi za serikali ya awamu ya tano.
Kwa wasomi na kwa watu ambao wanataka kupanua akili zao, hawaishii kupongeza peke yake. Wanachambua, wanajadili, wanashauri, wanakosoa na wakati mwingine wanaweka mwelekeo wa wapi pa kwenda.